بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: المرتبة الثانية، مرتبة ya pili katika maratib ambayo mja ni wajib juu yake pindi anapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amri yoyote ile, mahabbatu ma anzala Allah wa kufru man karihahu, liqawlihi dhalika biannahum karihu ma anzala Allah فأحبط أعمالهم. فأكثر الناس لم يحب الرسول بل أبغضه وأبغض ما جاء به، ولو عرف أن الله أنزله. قال الشيخ رسلان حفظه الله: وأما المرتبة الثانية فهي محبة ما أمرنا الله به. مرتبة ya pili ambayo ni wajib juu ya mja anapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amri yoyote, ni kupenda ile amri aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuipenda ile amri. Idha alimta ma amaraka Allah tabaraka wa ta'ala bihi, وهذا واجب عليك نحو ما أمرك به سبحانه، فقد وجب عليك أن تحبه. Utakapokuwa tayari umejua, na hii ni martaba ya kwanza tumeizungumzia ya ilmu, kuwa Allah anapokuamrisha jambo, jambo la kwanza kabisa ni wajib juu yako ulisome lile jambo alilokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu mwanzo ulisome. Ukisha lisoma lile jambo ukalifahamu, kwa mfano ibada ya swala umeisoma ukaielewa ibada ya swala, kinachofuata ni kuipenda ibada hiyo, iwe ile ibada au amri ambayo Allah amekuamrisha ni wajib juu yako kuipenda. Hadha wajibun ala al-abdi an yuhibba ma amarahu Allah ta'ala bihi. Hili ni wajib juu ya mja apende kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia. فإذا لم يحبه فقد أخل بهذا الواجب الكبير. Ikiwa hatalipenda lile jambo aliloamrishwa nalo na Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa na upungufu mkubwa sana katika hili jambo kubwa la amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu alaina an na'lama ma amarna Allah bihi Wa an nuhibba ma amarana Allah tabaraka wa taala bihi. Wajib juu yetu mwanzo tujue kile ambacho Allah ametuamrisha, kisha kukipenda kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. فهناك من يعرف أن الوحي الذي أنزله الله تعالى على رسوله حق، ولكنه يبغضه ولا يحبه، ويعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم هو رسول الله حقا وصدقا، ولكنه يبغضه ولا يحبه صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Wapo katika watu ambao wajua kuwa wahi ambao Allah amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni kweli na ni haki, lakini akawa achukia ule wahi aliyoteremshiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haupendi, na ajua kuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki na ni mkweli, lakini amchukia, hampendi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ukitizama vizuri utakuta al-Imam al-Mujaddid rahimahullah atahadharisha kutokamana na kutompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na awasimanga katika maneno haya wale wasiompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya. Lakini leo hakuna anayetuhumiwa kutompenda Mtume Muhammad sallam kama Imam Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Na watu wazungumza hili jambo bila ya ilmu, bila ya ukweli ndani yake. Na juzi niliwaambia kuwa hutomuona mkhurafi akichukua maneno ya Imam Mujaddid akisema angalia hapa ansema hampendi mtume, hawezi, kwa sababu akienda atakutana maneno kama haya. Akiyasema mbele za watu, watu watamwambia kumbe ulikuwa mrongo siku zote, wamsingizia bwana mwana wa chuoni mkubwa kama huyu, uongo mtupu. Angalia hapa asemaje, fa aktharu nnas lam yuhibba ar-rasul bal abghadahu wa abghadha ma jaa bihi walau arafa anna Allah anzalahu. Vipi atakuwa mtu kama huyu hampendi Mtume Muhammad sallam? Kwa ni katika uongo wenye mapembe ambao makhurafi waueneza kwa maskini wale wasiojua, wakaingia katika mtego wao, wakamchukia mtu bila ya kumfahamu. وقد بين الله تعالى حال الكافرين الذين باءوا بالانتكاس والخذلان وبطلت أعمالهم لكرههم ما أنزل الله على نبيه صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake hali ya makafiri ambao wao kile walichokipata ni kudidimia na kudhalilika na kubatilika amali zao kwa kuchukia kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala: walladhina kafaru fata'sal lahum wa adalla a'malahum, na wale waliokufuru basi kwao ni maangamivu au maangamizo, na Allah subhanahu wa ta'ala atavipuza vitendo vyao walivyovifanya, hawalipi chochote. Kwa nini? Dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, hiyo ni kwa sababu waliyachukia aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi akavibatilisha vitendo vyao. Falladhina kafaru birabbihim wa nasaru albatila hum fi ta'sin, wale waliomkufuru Mola wao na wakainusuru batil yao walioibeba, hawa malipo yao ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia maangamivu, ay fi intikasin min amrihim wa khidlanin, wako katika hali ya kudidimia katika jambo lao na kurudi nyuma Na kudhalilika, na wala hawatapata ushindi katika kile wanachokifanya cha uovu. Wa adalla a'malahum ay abtala a'malahum allati yakiduna biha alhaq, na Allah atabatilisha mambo yao ambayo wanaoyapanga vitimbi dhidi ya haki. Faraja'a kaiduhum fi nuhurihim, vitimbi vyao vikarejea katika shingo zao. Wabatalat a'maluhum allati yaz'umuna annahum yuriduna biha wajha Allah, na Allah atabatilisha amali zao ambazo wao wadai wazifanya kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika al-idlalu wat-ta'su lilladhina kafaru inma waqa'a bisababi annahum karihu ma anzala Allah min al-Qur'an alladhi anzalahu Allah salahan lil'ibadi وفلاحا لهم فلم يقبلوه بل أبغضوه وكرهوه فأحبط أعمالهم. Huu upotofu waliokuwa nao na maangamivu yanaowapata wao waliokufuru ni kwa sababu ya chuki zao juu ya kile ambacho amekiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Qur'ani ambayo Allah ameitengeneza ili iwe itawatengeneza waja wake na kufaulu kwao kuko katika kitabu hiki. Hawakuikubali bali waliichukia. Allah subhanahu wa ta'ala akazibatilisha amali zao, wakawa hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufaru wana chuki kweli dhidi ya Quran. Na wallahi lau kama wangelikuwa wajua hii Qur'ani yatosheleza kuwaonyesha wao kuwa hii dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka aliwaacha masahaba wake, khilafa ya Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, kisha ikaja daulatul Umawiyya, ikaja daulatul Abbasiyya, zikapita dual mpaka kufikia daulatul Murabitin, kina daulatul Ayubiyya, daula daula daula. Na kufaru wakivamia katika hizi dual, wakivunja hizi daula wakati mwingine, na wakichukua vitabu vya Waislamu na kuvitia katika mito paka ikageuka rangi ya ink, wino ukawa umejaa katika mito, ili kupoteza turathi ya Waislamu. Lakini Qur'ani iko pale pale, miaka yenda miaka rudi. Wallahi atahadda ay wahidin min almulhidin, yoyote katika hawa wanaosema kuwa hiki kitabu si cha Allah, watuonyeshe kitabu kimoja kimebakia miaka 100 bila kuharibiwa. Kitabu kimoja katika vitabu vyao, tafuta kitabu kimeketi miaka 100 tu, utapata pale ndani pana hiki na kile kimepungua, kimeongezeka, isipokuwa Quran. Miaka nenda miaka rudi mpaka leo. Na lau kama hizi Qur'ani zote hizi, sijana nafikiri mmeona mmoja amechukua Qur'ani Tanzania hapa, aichana chana kisha iwe ikanyaga, kisha angalia watu walivyo na diatha, wamwangalia avutwa na video. Siku hizi wajua ukifanya matukio wewe simu kitu cha kwanza tatolewa yavutwa mavideo. Mtu hazuiliwi kufanya ile shari, awachwa afanye. Akhzahu Allah. Angalia chuki aliyokuwa nayo akafanya. Wacha kimoja, inshallah mmechukua Qur'ani zote hizi mkazichoma, wallahi tutaziandika kwa vifua. Qur'ani imehifadhiwa na vijana wa Kiislamu katika vifua vyao, mwajisumbua na yatosheleza kuwa hii ni challenge Allah ameitoa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Saidianeni majini na watu, mlete mfano wa Qur'an nyote, chagueni abaqira wale mwaita genius, ndio walete mfano wa hii Qur'an. Allah wasema la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake. Sasa hii challenge kwa miaka mingapi?
Kama kuna watu wana chuki kama makafiri dhidi ya Quran, dhidi ya Uislamu, mara moja wachukua challenge hii. Si wewe uko fiti, si wanavyosema. Mtu akwambia kama uko fiti toka hapa, ngoja nimuonyeshe, si ndio? Mbona katika upumbavu mwatoka, ngoja nikuonyeshe. Hili jambo la maana. Sasa nyinyi mnabidii usiku na mchana watu wapotee. Chukueni, leteni mfano wa Quran. Wallahi hawezi. Na hiki kitu kimoja peke yake chatosheleza kuonyesha kuwa Allah yupo subhanahu wa ta'ala, na kuwa hiki ni kitabu cha Allah haqqan wa sidqan, hakina shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Na hakuna yoyote anayeweza kusimama mbele ya hii challenge yoyote, na chuki atakayokuwa nayo dhidi ya Quran, achukie atakavyochukia. Wapata tabu bwana, kuna watu wapata tabu, na akikaa akiwaza haya atajua kuwa hiki ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bal akhbara ta'ala an halati almurtaddin 'an alhuda wal iman ala a'qabihim ila wal iman ala a'qabihim ila ad-dalal wal kufran. Allah ametupa habari kuhusu hali ya wale waliortadi kutokamana na uongofu na iman, wakarudi nyuma katika upotofu na kufur. Wadhālika annahum qad tabayyana lahumul huda fazahidu fihi warafadhuhu, na hii ni kwa sababu uongofu umewabainikia wakaukataa wakauchukia. Qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah, waliwaambia waliochukia aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, min almubarizina bil'adawati lillahi wa lirasulihi sallam, katika wale wanaodhihirisha wazi uadui dhidi ya Allah na mtume wake sallam, waliwaambia nini? Sanuti'ukum fi ba'd al-amri, tutakutiini katika baadhi ya mambo, ay fi alladhi yuwafiqu ahwa'ahum, fakanat 'aqibatuhum ma dhakarahu Allah ta'ala fi kitabihi al-'azim. Maana tutawatii katika baadhi ya yale ambayo yaafikiana na matamanio ya nafsi, tutawatii katika haya. Ikawa mwisho wake ni ule ambao Allah ameutaja katika kitabu chake tukufu, qal innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda, hakika wale wanaorudi nyuma baada ya kuwa umewadhihirikia na kuwabainikia uongofu, ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shaitani amewashawishi na kuwadanganya. Haula alladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda, ma alladhi ja'alahum murtakisina fi hadhihi alham'a, hawa waliortadi wakarudi nyuma baada ya kubainikiwa na uongofu, ni jambo gani lililowafanya wabakie katika tope chafu kama hili? Qala rabbuna tabaraka wa taala, dhalika biannahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amri wallahu ya'lamu israrahum fakayfa idha tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, watakuwa vipi siku hiyo watakapokuwa wakiwafisha malaika huku wakiwapiga nyuso zao na maungo yao. Kuna watu utaona wamekufa, utamwona mtu asema nini? He died peacefully, ankufa na amani kabisa. Wewe wayaona hayo na ujiri hapo, kafiri yeye, alafu ankufa na amani. Umeona alivyokufa taratibu katika macho yako, eh? Kumbe mtu apigwa huyo, apigwa marungu kwenye uso, apigwa marungu kwenye maungo. Kinyia hamuoni. Lau kama mngelikuwa maona hayo, si mngekuwa nyote waumini. Na haya ni mambo ya ghaib, Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika kitabu chake. Kuna watu huku wafishwa huku wapigwa marungu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wapigwa kwenye maungo yao na nyuso zao, tandikwa kweli kweli. Wewe ona yuwafa salama, angelikuwa yuwaweza kusema, angekwambia hapa ndipo hapa, afadhali uamini. Lakini ni ghaib, ni ghaib, Allah ameficha. Wanaojua ni wao wakati wanapotolewa roho. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah Hayo ni kwa sababu waliyafata yaliyomkasirisha na kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, wakarihu ridwanahu, na wakachukia yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahbata a'malahum, basi akavibatilisha vitendo vyao. Fala budda min hubbi ma amara Allah bihi hubban khalisan, ni wajibu kupenda kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha kwa ikhlas, ukipende ndani ya moyo wako. Kama annahu yajibu alaina an nuhibba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhi ballaghana amra Allah ta'ala an nuhibbahu akthara mimma nuhibbu anfusana allati baina junubina. Kama vile ni wajibu juu yetu kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametufikishia sisi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumpende zaidi tunavyopenda nafsi zetu ambazo ziko baina ya mbavu zetu, yani tumpenda kuliko nafsi zetu. Na haya ndiyo maneno ya wanawavyuoni wa sunna kama alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na tasrihati hizi za wazi, bado mtu hana haya akunyoshe kidole akwambia wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi simpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona wewe una ndevu? Wewe muulize, mbona wanyoa ndevu na wewe wampenda Mtume? Mbona nguo yako waburuta? Kuna watu waburuta nguo zao zile, sijui kwa nini, lakini ukiweka nguo yako juu, hata juu ya jicho tu kidogo tosha, si lazima iwe nusu huku, wewe una nusu mjiu sawa, basi chunga tu isishuke kwenye nini, kwenye macho mawili, pandisha basi juu yake, nguo yako ikae vizuri. Tena kama wanavyosema watu siku hizi waketi smart, hamwangalie yule anayeburuta kanzu, guru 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 limeketi jishamba shamba, jitu alijui kuvaa kanzu kikweli. Hata suruale pia wanaovaa masuruale, wewe mwana mtu atembea na suruale lake limeingia mpaka chini ya nini, visigino kule, limechanika chanika kule chini. E baba, kunani? Kunani? Mtume wako ashakwambia unyanyue nguo yako, kisha wewe huna haya wamnyoshea mtu wa sunna ambaye kuanzia juu mpaka chini ajaribu kujifananisha na Mtume Muhammad sallam namna anavyompenda. Eti ambia wewe umpendi mtume. Hebu nyamaza wewe, manake vitendo vyako havifanani na maneno yako kabisa. Waliona jitu likiambiwa sunna ya Mtume sallama hupinga tu, hakuna hii. Akiambiwa yeye bid'a hakuna, wale kila kitu hakuna. Mbona wewe ukiambiwa sunna hakuna usema hakuna? Sunna iko hiyo, ukisema hakuna. Sunna ya Mtume sallama hii hakuna. Haya hadithi hii hapa labda dhaifu hii. Ah jamaa, ili mradi tu upinge. Alafu huyu huyu amnyoshea kidole mtu wa sunna anayefuata sunna za Mtume sallam na kuzipenda kwa kikweli, kwa kuzifuata, amwambia yule hampendi Mtume. Wallahi ile neno la chukiza sana, la chukiza sana. Lakini bado ndugu zetu wale hutunyoshea vidole na kusema maneno ya uongo kama haya, na wao wajua ni waongo ndani ya nafsi zao, wajua hilo. Basi bwana, tuwaambia hivi, msiregelee tena. Leo tuwatangazia pia, twampenda sana Mtume sallam kuliko nafsi zetu. Tuko tayari kwenda nafsi zetu kwa ajili ya kumtetea Mtume Muhammad sallam, kuliko tunachomiliki katika mali, kuliko nafsi zetu, kuliko wake zetu, kuliko watoto wetu, kuliko baba zetu, kuliko watu wote ulimwenguni, annas ajma'in. Mtume Muhammad sallam twampenda zaidi, au mpaka tupige matwari tutakuwa tumpenda. Hayajawatosha hayo. Sasa huo wazimu ndio tuliukataa. Vipi mwenye akili atakwenda kununua uenda wazimu auvalishe kichwani ikiwa wazimu wauzwa? Wewe waweza kwenda dukani kwamba mimi nataka wazimu nivishe kichwani. Sasa tulipokataa huo wazimu wenu ndio mwatunyoshea vidole kwa tumpendi Mtume sallam. Ikiwa ni huo uenda wazimu tuliukataa, sisi tutamfuata Mtume sallama kikweli kwa kila alichokisema na kukikubali na kukipenda kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
وسيأتي نفي الإيمان عمن لم يحب النبي صلى الله عليه وسلم هذه المحبة. Takuja hapa mbele kukanusha iman kwa yule ambaye hatampenda Mtume sallam mahaba haya. Faqad aqsama Allah tabaraka wa taala binafsihi alkarimati almuqaddasa annahu la yu'minu ahadun hatta yuhakkima ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jami' al-umur. Allah ameapa na nafsi yake karimu, nafsi yake tukufu, kuwa hataamini yoyote yule mpaka amjaalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye hakimu katika yale mambo yanayojiri baina yao yote, amweke Mtume sallam ndiye hakimu. Akimweka Mtume sallam ndiyo hakimu na akaridhia kwa hukumu ya Mtume Muhammad sallam, huyu sasa ni mu'min. Anayekataa basi itakuwa ni kinyume cha hivyo, si mu'min ambaye akataa hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.